Kama Mashalove kama ambavyo unaona yuko na gang lake mwenyewe. Hatari hatari. Oho. Noma na nusu. Wamefika hapa kwenye shughuli nzima ya birthday party ya Nandy, lakini pia video premiere ambayo inafanyika hapa.
Hatujaelewa huu ujio. Mimi niseme tu kweli. Nimeshangaa namuona Meja amekuja na Masha, wameshikana mikono.
Tuko na mchina mweusi hapa.
How come Masha? Inakuwaje hapa? Huu ni shemeji yetu unajua. Kwa jina jingine mimi namfahamu kwa Baba Biskuti unajua. Ni shemeji yetu huyu. Vipi sasa umekuja naye afu umemshika na mkono, inakuwaje ndugu yangu?
Kwani mimi Meja ni kakangu au nimezaliwa naye? Chochote kinaweza kutokea.
Chochote kile. Mimi nakuaminia.
Mimi binti mzuri unajua.
Nalijua hilo. Kwa hiyo chochote kile.
Kinaweza kutokea.
Na Mchina ni ndugu yako au
Kakaangu wote niko nao.
Uko nao pamoja.
Ya, ni watu wangu yani wa karibu.
Kwa nini mmeuliza sana kuhusu Meja? Kwa nini mbona Mchina naye kaingia naye fresh?
Na ndio maana nikauliza na Mchina nani kaka yake?
Eh.
Njoo huku ndani, njoo huku. Tumesimama hapa mlangoni.
Sawa bana. Meja, mimi natamani kuuliza vingi
Ingia ndani kumbe
Ah, mimi nafikiri leo ni siku ya Mange.
ila sitamani uondoke.
Na ni
Nataka
Tumesimama hapa mlangoni.
Mange sio, ni siku ya Masha.
Tumesimama mlangoni, njoo tunakusubiria wewe.
Eh.
niongee na dada yetu Masha, lakini wewe ukiwepo hapa.
Ah, okay, haina shida. Haina shida. Mimi namsikiza.
Alafu na wewe tuje kwa upande wako. Damasha, umependeza kwanza. Mimi nakuona kila siku unazidi kuwa mzuri.
Asante.
Umependeza bana.
Asanteni sana.
Kuna watu wanaongea maneno mengi sana juu yako.
Maneno kama yapi?
Ukiona comment ya mtu anakwambia Masha anajishetua, anajifanya kama hana akili timamu. Hivi ile comment inakukataje?
Kikweli mimi ni kati sababu unajua mimi naishi maisha yangu. Sijawahi kumfuatilia mtu yote. Yaani hakuna mtu ambaye ananiumiza. Sababu mimi najiona mimi ndo kwanza najiona piskali. Alafu najiona yani bonge moja la star. Umeelewa? Na hela, na jina, naishi sehemu nzuri. Kwa sababu mtu akinisema wale ni ambao ni watu ambao maskini wana makasiriko. Uongo Meja? Au ni watu ambao ni makasiriko. Kwa sasa mimi naona tu machizi wao. Sababu mwisho wa siku mimi maisha yangu yanaenda, najenga. Umeelewa? Nalipa kodi, mamangu anakula na familia. Kwa sababu ukiniona chizi yani I don't care.
Sawa.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanadhani kiki ile issue ya kwako wewe na Jimmy. Kuna msanii mmoja mimi niliwahi kumfanyia interview nikamuuliza kuhusiana na ile issue akasema usiondoke Meja, nataka uwepo hapo.
So, pita hivi.
Niliongea naye akaniambia kwa level alokuwa nayo Jimmy hawezi kutembea na Masha. Masha, Jimmy unamuona kwenye level gani?
Baby, sikiza nikwambie. Umeona mdomo wangu hapo kwa mzito? Hali yangu.
Naijua Masha, najua hali yako ni kubwa sana.
Siwezi kusimama sana kwa sababu namchosha mtoto.
Sawa. Kuna watu wanasema Masha hana mimba. Kwa nini anacheza sana, anatingisha sana maziwa?
Nacheza, natingisha maziwa. Kuna video jana ilitrend, mama ana mimba na anakatika msichana. Kwa nini mimi nisicheze? Nacheza, najiamini.
Masha, mimi natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kuna interview moja ulishawahi kuifanya ukasema kati ya Nandy na Zuchu, Zuchu anakupa mshiko mrefu sana kuliko Nandy.
Kitu gani?
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza imekuwaje leo Masha amekuja kwa Nandy.
Mimi nafanya nao kazi wote. Nandy ni bosi wangu, Zuchu ni bosi wangu. Umeelewa? Nandy ananilipa, Zuchu ananilipa. Wote mimi nafanya nao kazi. Ila Zuchu ni bosi wangu sana ujue. Yeah, haina mpinzani.
Unawezaje kubalance, yani kuwapo nao wote kwa wakati?
Naweza kubalance. Hakuna mtu yote ambaye anamtaja mwenzake, hakuna mtu anamuongelea mwenzake. Mimi naenda nafanya kazi naondoka.
Kwa hiyo
Yaani hakuna chochote kinachoendelea.
sawa, tuambie kwa Baba Biskuti. Baba Biskuti, sogea hapa. Damasha uwepo hapa hapa kwa sababu najua huyu ni ndugu yako.
Bwana huu mtihani huu.
Nani Meja? Fanya haraka tuingie ndani maana anapiga
Baba Biskuti ungekaa tu hapa ili tuzungumze na yeye akiwepo. Baba Biskuti, mambo yako yameendaje kwanza? Nasikia kuna safari ya India ulienda.
Yeah.
Ulienda kufanya nini ndugu yangu? Kwanza tuanzie kwenye safari.
Naenda kufanya performance. Sio mara ya kwanza, nishaenda sana. India sasa naenda mara ya pili.
Yes.
Yeah.
Kwa Meja amekuwa msanii mkubwa kufikia hatua anafanya show nje ya Tanzania.
Sana sana. Sana sana.
Kuna
Muda mrefu sana nimeanza kufanya.
msanii mmoja wa Singeli ambaye nishawahi kumuona, mmoja au wawili almost.
Yeah.
Dulla Makabila na kaka yetu nani Sholo Mwamba alikuwa anafanya, wamefanya sana show za nje.
Yeah, ana tour na serikali.
Yeah. Na kiupande wako hii imekaaje? Ulienda kiserikali ama?
Hapana, hapana. Mimi nimeenda tu mwenyewe. Kuna mashabiki zangu kule waliona kazi wakani approach tukafanya kazi.
Okay, sawa. Kuna performance moja ambayo uliifanya nahisi ilikuwa ni Show, sikumbuki ni show gani ile performance ina trend sana TikTok, naona ni Mtwara.
Mtwara.
Naona trending ni nyingi sana, unaposti sana picha za dada, video za dada. Hivi zile azimkati tunda Mama Biscuit labda akasema bwana baby hizi hapana.
Ile ni biashara yangu, biashara biashara, mapenzi mapenzi. Yeah.
Kwa mapenzi mapenzi, biashara biashara. Na ile skendo ambayo iliyotokea hapa kati, zile message zilizoonekana media.
Shukrani. Skendo ipi? No.
Zile message ilikuwaje?
Mimi hamna message, hamna chochote, mimi sijui.
Hamna message zozote.
Hamna chochote.
Kwa zile zilikuwa ni trending tu
Hamna chochote, hamna chochote, hamna chochote, hamna.